Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, ni mwanafamilia wa Hatua TV. Leo bwana tumebahatika kukutana na moja kati ya madancers wakubwa wanaokuja saizi nchini Tanzania, lakini kubwa zaidi lililonivutia na kukaa naye kupiga story, nimemkuta akifanya mazoezi na ngoma za Konde Boy Harmonize. Nikauliza kwa nini, akanieleza ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia sana. Ni kwa nini aliamua kumfuatilia Harmonize? Ni mtu wa namna gani kwake? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video utajua mambo kadha wa kadha. Dada, mambo kwema?
Poa. Kwema.
Ah, changamka rafiki yangu, hongera bana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Evan Light.
Evan Light. Okay, Evan Light. Wewe mwenyeji wa wapi rafiki yangu?
Mimi nakaa Madale.
Madale.
Ndio.
Okay. Nimefika hapa nimekuta unafanya mazoezi nini ya kudance, nimesikia ngoma za Harmonize. Kwa nini umemselect Harmonize na si wasanii wengine?
Mimi nimemselect Harmonize kwa sababu kwanza nyimbo zake ni za maadili. Unaweza kusikiliza na watu wazima, pia ni zina heshima. Kama hizi tunazotumia hizi za mapiano kuchezea, yani mabiti yake ukiangalia yanaleta vibe kwenye kucheza, tofauti na za wasanii wengine.
Kucheza. Okay. Kwa ni kitu gani hasa ambacho kilikushawishi, labda tuanzie hapo, kuingia kwenye kudance na si kitu kingine?
Mimi kudensi kutokana na dada yangu toka hapo kwa mdogo hivyo nilikuwa namuona anacheza cheza kwenye sherehe anarudiwa, na mimi nikasema ngoja na mimi nijifunze kucheza, ndio hivyo najifunza kucheza.
Okay. Aisee, hongera sana, tuanzie hapo, nikupongeze pia kwa kutambua kipaji chako mapema. Haileti shida kwa familia?
Hapana, nachomshukuru Mungu wazazi wangu wananisupport, muda mwingine wananichangia mpaka nauli niende nikacheze kwenye show mbalimbali.
Okay. Ni show gani kubwa ambayo umewahi kucheza?
Tuendaga East Africa ATV kurekodi ni zile vile vipindi vya kucheza, wanatukusanya vijana.
Okay.
Na kwenye masherehe mbalimbali.
Okay. Kwenye ile Bongo Flava Top 20 mara nyingi wanafanya Jumamosi.
Ndio.
Okay. Ah, hongera sana. Nirudi kwako. Nani vile tena?
Heaven Light.
Evan Light. Okay, turudi hapo kwa Konde Boy. Kuna usemi mtaani wanasema Harmonize anapendwa na wahuni sana na ndio maana wanaomfuatilia mno. Wewe ni moja kati ya wakundi hilo?
Sio kama Harmonize anapendwa na wauni, ila Harmonize yeye sio mtu wa kujibagua, yani yeye ni ana roho nzuri. Sio mtu kwamba ajione yeye kwamba yeye ndo msanii basi adharau wengine. Watu wanatokea kumpenda kutokana ni mtu wa kujichanganya na watu wengine. Ndio maana watu wanapenda ngoma zake. Si mtu wa kujichanganya, yani ni mtu anayejichanganya na watu.
Okay. Kwa ule usemi wanaosema ni kwa sababu ye mwenyewe ni muuni vile vile, hazina ukweli kwa upande wako.
Hazina ukweli kwa sababu ukiangalia kila mtu, hata ukifuatilia naye ametoka kwenye maisha haya magumu. Kwa hiyo yani sio kama unajua kuna wengine ukuta mtu akishafanikiwa basi anadharau wengine, lakini yeye watu wanampenda kwa sababu hata alipofanikiwa bado anaendelea kujichanganya na wale watu ambao wametoka nao.
Okay. Ah, nimependa hiyo kwamba hajasahau alikotoka, maisha yanazidi kuendelea. Kuna wimbi kubwa sana la machawa. Naamini wewe mwenyewe unawasikia, si ndio?
Nawasikia.
Unafahamu kwa majina, labda nisije nikawataja mimi wakasema ah, aliwataja mtangazaji. Wewe machawa gani? Ukiambia tu machawa TZ unaweza kuwataja haraka haraka.
Baadhi kama Baba Levo, Mwijaku ndo machawa wanawafahamu kwa sababu ndo wanaojulikana, kwa sababu ndo wanao
Mwijaku huwa yeye anapinga kwamba sio chawa, ni msomi, lakini tumeona juzi kati hapa anamsema vibaya Harmonize. Wewe kama shabiki wa muziki mzuri, dance ambaye unafuatilia muziki, ulilipokeaje ama unalizungumziaje swala kama ile? Je, ni kweli sio chawa?
Mwijaku yeye ni chawa tena kwa mimi, yani ujue machawa ni wanafuata tu hela. Kwa akiona labda huku labda akiona mimi sehemu nyingine amepewa hela zaidi ndio hivyo, atamponda Harmonize anaenda kwa msanii mwingine.
Okay.
Lakini Mwijaku yeye ni chawa.
Chawa. Okay, alizungumza kwamba moja kati ya kitu ambacho yeye anakifanya watu wanamchukia ni kwa sababu anamwambia ukweli Harmonize, anamchanganya mama na mtoto. Na alienda mpaka ustawi wa jamii. Huoni kama alikuwa anamsaidia Harmonize kuachana na mambo mabaya, lakini wengi wanamshambulia.
Yaani Harmonize mpaka kitendo cha kwenda kuomba msamaha kurudiana na wewe Kajala, yani ni tayari, yani alishagundua makosa yake ndio maana akaomba msamaha. Hata ukifuatilia sasa hivi tena, yani hiyo ni bahati mbaya. Sio kama alitembea na huyo nanilio mwanae kwa kupenda, ni bahati mbaya tu. Ndio maana aliomba msamaha, mambo yakaisha. Kwa hiyo Mwijaku yeye ni njaa zake tu mwenyewe.
Zake.
Njaa zake.
Ukipata nafasi ya kuzungumza na Mwijaku utamwambia nini?
Mimi nitamshauri kama yeye anataka kuwa chawa basi kama anamchagua kama ni Harmonize basi akae kwa Harmonize. Kama atamchagua msanii mwingine sio anakuwa anatangatanga mara huku mara huku.
Na hicho ndo kitu ambacho watu wengi wanazungumza kwamba Kilichomuondoa Konde Gang saizi mpaka wameamua kumtimua ni kwa sababu ya kuwachanganya, au ni hofu ya Konde Gang wanaogopa kupitwa na WCB?
Hamna, so yani Harmonize yeye kwanza mpaka sasa hivi amepiga hatua kwa sababu yupo na lebo yake. So kama anaogopa kupitwa, unajua kutoka kule WCB mpaka mtu kufungua lebo yako ni hatua ya kimaisha alovuka. Kwa hiyo sio kama Harmonize hawezi tena kuhofia kwamba kupitwa na WCB na kati na yeye ana nanili yake. Sema tu huyo mwenyewe hajatulia bado.
Okay. Ngoma gani ambazo nikwambia nitajie nyimbo haraka haraka za Harmonize unazozikubali?
Deka.
Ngoja tuanzie hapo hapo kwanza. Kwa nini Deka?
Ah, nimeipenda tu nyimbo jinsi ilivyo.
Una deka?
Hamna, nzuri.
Tuambie au unadekezwa?
Hapana.
Maana mle kawasifia sana watoto wa kike na mnaipenda kwa sababu mnatupiga sana wanaume, eh?
Hamna.
Kwamba jamaa kawasemea.
Hapana, nzuri tu. Ukifuatilia ndani nzuri.
Unapenda kudeka.
Hamna.
Haya sawa, ehe, deka na pamoja nyingine.
Ameloa.
Okay, wewe kwa sababu ni dancer najua ndo mnaishi nayo sana. Kwa nini ameloa?
Na ile yani kwanza ile movie, ile nyimbo mimi nimeipenda kwanza, ukifuatilia hata challenge yake ni nzuri. Yani nyimbo nzuri ukifuatilia, yani nzuri, ni nyimbo ya mapenzi lakini ni nzuri.
Okay.
Ukifuatilia ndani na message.
Okay. Ehe, nyingine?
Nyingine Mandakiwe.
Okay. Kwenye ule mapiano fulani hivi.
Yani ile pale kwenye kucheza ile nyimbo nzuri sana. Yani na ile pale hata kama mtu hujui kucheza, yani ule mdundo, yani hata kujitikisa tu ile kucheza cheza.
Hebu jitikise tuone sasa kucheza cheza hata kama hivi.
Yeah.
Bwana, tuone bwana.
Sasa nitachezaje bila nyimbo?
Bila nyimbo au sio? Anyway, kwa shida pia na issue za copyright, acha ibaki hivyo. Nirudi kwako dadangu. Changamoto gani ambazo mnakutana nazo hasa kwenye kazi yenu ya udensa so far?
Kama hizo yani changamoto, yani niseme kwa watu wengine unakuta baba wengi wanazuiliwa na wazazi, unakuta baba mwingine anacheza tu ili ana force, lakini ukifuatilia wazazi wake hawamruhusu. Yani mpaka umpate, yani kupata mzazi muelewa ni kazi. Kwa hiyo unakuta mtu anafanya naye mazoezi, inafika labda siku ya show mzazi wake kamzuia. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Lakini nasema makundi yenu yana vijana wengi wa kiume kuliko wa kike. Hiyo haiwi changamoto kwenu au kwa upande wako wewe?
Kwa mimi kwenye kikundi changu kimebalance. Sasa sijajua tena kwa wengine huko, lakini mimi naona tu yani si nisemeje. Yani kawaida tu mbona.
Na moment gani ambayo huwezi kuisahau uliwahi kukutana nayo tangu umeanza kudance?
Nakumbuka kuna
Tuambie tu, wewe kuwa huru. Ehe. Au ya siri bwana.
siri.
Wewe kweli.
Kweli.
Anyway, tubaki humo. Juzi kati hapa kulikuwa na uzinduzi wa EP ya Mbosso Khan. Lakini wakati huo huo pia Harmonize akawa ameachia album yake. Diva the Boss alikuja akaipondea sana album ya Harmonize kwamba Mbosso amejua kumnyoosha, amejua kumnyoshea mtu, kamkimbiza Harmonize kupita kawaida kwa sababu alikuwa anataka ushindani. Unahisi Harmonize ni sahihi kujiweka katika ushindisha au mashindano ya mara kwa mara na WCB?
Harmonize sio kama ameweka mashindano, ni mtu tu yani ujue, yani sio kama ametoa ile album kwa ajili ya kushindana labda na Mbosso au nani. Mtu katunga nyimbo zake ameamua kufanyia album na akaamua izindue, lakini sio kwamba nini ile album kwa sababu ya mashindano kushindana na WCB, hapana. Ni skendo tu za watu.
Okay. Napenda majibu yako yako straight ndugu yangu. Ikitokea Harmonize huyu hapa akakutana na dada yetu mwenye kajina kazuri, ka Kiingereza fulani hivi amazing, tutazungumza baadaye. Harmonize huyu hapa, kipi utakachomwambia ama utamwambia nini ama utamuomba nini?
Mimi nitamwomba tu anisajili hata kwenye lebo yake niwe nacheza.
Awe. Kwa unatamani udance kwenye lebo ya Konde Gang.
Nicheze na mimi nijulikane kama walivyotoka wengine hivi.
Okay. Hatua TV bwana, tunakufungulia dunia bwana, tunakupa time ya kwenda mjini. Mtu yeyote ambaye anaweza akatamani akuweke ama kwenye video, wazazi wamesharuhusu uanze kuapia kwenye music videos?
Wazazi wameruhusu.
Na kuna maombi yoyote ambayo labda kundi lenu mmeshaombwa na msanii yeyote ama kikundi chote cha wasanii?
Kama nyimbo ile ya naniliu ya Sexy Amba naniliu ile piano lake aliimba na naniliu Kanipa Yote, tulishoot kwenye video yake, ukifuatilia tulicheza, na baadhi ya nyimbo nyingine Ambazo wasanii wanaochipukia.
Okay. Mnapata chochote mnapokuwa mmeitwa kwenye kushiriki video?
Tunalipwa, wanagharamikia mavazi nini, tunalipwa.
Okay. Da, hongera sana. Zungumza na binti aliyeko nyumbani kama wewe ambaye maybe na anajitafuta kwa namna yoyote ile, unamwambia nini?
Mimi namkaribisha karibu, kwa sababu kucheza ni kipaji. Anaweza akawa asijue kucheza akajua kuimba, akajua kuigiza. Kwa mtu unapojua kabisa una kipaji, ni heri ukifanyie kazi mapema ili kiendelee kukua.
Haya, nakupa airtime, zungumza na Watanzania, jitambulishe, unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii. Nakuachia hapa, hebu shika bwana. Anataka kufanya kazi na wewe.
Kwa majina naitwa Heavenlight, Instagram napatikana kwa Heavenlight, TikTok kwa Heavenlight, Facebook Heavenlight John. Namba zangu za simu ni 07 17 524 150. Asante.
Heavenlight, shukran sana, kila laheri na Mungu akujalie neema bwana.
Asante.